Ushindi wa goli nyingi, pengine wanasimba mnaupokeaje ushindi huu mnono, ikiwa mmetoka kwenye safari ngumu, safari ya mapito?
Sisi nashukuru kwa matokeo tuliyopata leo. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa sababu hili kombe tulocheza leo Simba ndo bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuna nafasi ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo leo tulikuwa katika falsafa za kuweza kutetea ubingwa. Kwa hiyo matokeo tuliyopata na timu tuliocheza nayo ni sahihi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kwanza tunamshukuru Mungu tumepata ushindi mnono. Lakini pia tunapenda kusema kwamba tunashukuru wachezaji na benchi la ufundi wamepambana, tumepata ushindi mnono. Lakini sisi kama mashabiki kwa pamoja tunapenda kuwapa pole mashabiki wenzetu wa wekundu wa Chalinze wakiongozwa na Liklozi mwanetu Bigi wa Chalinze, kwamba katika mapambano ya kupambania ubingwa wakapata ajali. Nashukuru Mwenyezi Mungu hamna msiba wote uliotokea, lakini kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu kutokana na injury walioipata awapiganie wapone kwa haraka. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuko nao pamoja, bega kwa bega, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu huko walipo wapone kwa haraka, tuungane kwa pamoja kuendelea kupambania klabu yetu. Tunaposema Simba nguvu moja, hatusemi, tunamaanisha kwamba katika vipindi vyote, haijalishi Simba inapitia kipindi gani. Sisi kama mashabiki wa Simba tunamaanisha kwamba sisi tayari tushakuwa ma professional wakongwe, tushakuwa tayari wakurungwa, kwamba unapoona timu yetu inapopata matokeo ya aina yoyote, sisi kama mashabiki tunayakubali na tunasema ni sehemu ya mchezo. Unapozungumzia ubingwa, hauji kwa kufly fly tu, hauji kirahisi rahisi tu. Sisi tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Sisi ni mabingwa wa kombe la FA, sisi ni wana robo finali wa kombe la klabu bingwa Afrika, kwamba tunajua changamoto.
Naam, na pengine ushindi huu wa leo unadhani Dar City ni kipimo tosha kwa Simba kwa mechi zinazofuata au ilikuwa ni mechi mchekea?
Mimi nasema hivi kwamba kwa gemu ya leo haimaanishi Dar City tu. Kwa timu yoyote ambayo tungecheza nayo leo lazima ingefungwa. Lazima ingefungwa kwa sababu kwamba imekutana na mnyama ambaye amejeruhiwa. Kwamba sisi tumejeruhiwa kwenye game tatu. Haimaanishi kwamba tumekubali matokeo kwamba tumefurahi, hapana. Tumekubali matokeo ni sehemu ya mchezo, lakini kwamba tuna hasira kwamba timu yetu inapopotea sisi tunaumia. Kuna mashabiki wanapoteza uhai Simba inapofanya vibaya, unajua kwamba kumfunga Dar City goli 6, sisi tunasema fresh kutokana na level yake na goli 6 ni sawa, lakini sisi kama mashabiki kwamba hatupendi kuona timu yetu ikifanya vibaya, lakini kwamba hatuwezi kuongea kauli yoyote ambayo ya kudhoofisha timu. Sisi kama mashabiki tunajua changamoto za ubingwa. Hauwezi kupata ubingwa kwa kushinda shinda tu, hauwezi kupata ubingwa kwa kuanza kufurahi mwanzoni mpaka mwisho, hapana. Kama unakumbuka hata msimu uliopita tulipitia vipindi kama hivi, lakini hao wanaotubeza sisi leo kwa kuwa tunapoteza game zetu hatufanyi vizuri, sisi tunawaambia kwamba sisi tunaumia mwanzoni, lakini sisi tutafurahi mwisho, na siku zote anayecheka mwisho ndio anacheka vizuri. Kwa hiyo wao waacha washinde leo, lakini wajue kwamba watapokuja kufungwa watafungwa wakati ambao sio wakati sahihi, ni wakati ambao wakifungwa ndio wanapoteana kabisa. Sisi tumefungwa, tumeungana kwa pamoja, tunasema nguvu moja. Napenda kuambia mashabiki wa Simba popote walipo wasife moyo, wasiwe na unyonge, kwamba waendelee kuisupport timu yetu. Sio leo vizuri, timu yetu iko vizuri na sisi ni mabingwa mara 5 mfululizo watarajiwa.
Naam, kwa kumalizia kabisa, ushindi wa leo unausindikiza na ujumbe gani kwa mtani?
Kwa mtani mimi siwezi kumuongelea sana kwa sababu yeye ana furaha. Lakini nimwambie kwamba amecheza na Mbao ipo daraja ya kwanza akamfunga goli 1. Tumecheza na Dar City tumemfunga goli 6. Akikaa chini akipiga mahesabu atajua kwamba Simba ni mnyama wa aina gani.
Bwana, shukrani.
Nashukuru.